Ya moyo wangu Baba. Haleluya. Leo naleta zaidi ya wimbo kwako wewe Bwana. Wimbo huu ni ibada tupu, uipokee Rabi. Najitoa na vyote nilivyo navyo, pasina kubaki na chochote. Ibada hii iwe sadaka ikupendezayo. Leo.
Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 10, somo letu linatoka pale. Naomba sana, kama nilivyotangulia kukuambia, uwe mtu wa kusikiliza maneno ya Mungu na kuyatenda. Na ukija kanisani usiwe na shughuli nyingi. Mpe Bwana Yesu masikio yako ya ndani na ya nje, ili kwamba upate kusikiliza kile kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5, uruke usome mstari wa 9 hadi wa 14, halafu mwisho usome mstari wa 16. Naomba usikilize kwa makini. Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5, uruke usome mstari wa 9 hadi wa 14, halafu usome mwisho mstari wa 16.
Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje, kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
9 hadi 14.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi.
Mstari wa 16.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu mtaisikia, wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Wataisikia. Haleluya. Haleluya. Roho ya kukubali kuwa kondoo wa Kristo. Amen. Roho ya kukubali kuwa kondoo wa Kristo. Biblia inasema Yesu aliwaambia, amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Amen. Haleluya. Roho ya kukubali kuwa kondoo wa Bwana Yesu. Sina muda wa kutosha kutafsiri juu ya kondoo na kwa nini Mungu alichagua watakatifu wawe kondoo na wala sio mbuzi. Amen. Haleluya. Kondoo yeye hana mambo mengi. Kondoo hana vita. Kondoo ana amani. Kondoo hajui zaidi ya kile aongozwacho. Kondoo hata hajui njia ni mpaka aongozwe. Ukijaribu kumtafsiri kondoo, naamini utaelewa ni kwa nini Mungu alichagua kondoo, hata akamuita mwanaye Kristo kuwa kondoo. Amen. Haleluya. Na kwa sababu watu wengi wamekataa kuwa kondoo, ndio maana hawawezi kufikia lengo, hawawezi kushinda walio nayo, hawawezi kupona, hawawezi kufanikiwa, kwa sababu wamekataa kuwa kondoo wa Kristo. Tuko pamoja? Wanapita kwingineko, wanaitwa wevi, wanaitwa wanyang'anyi. Kwa hiyo hakuna kitu cha kimungu kitakachoweza kufanikiwa kwao. Tuko pamoja? Kwa sababu wamekataa kupita kwenye mlango wa kondoo. Wamekataa kupita katika mlango huo. Wanapita milango wanayojua wao. Wanaruka kwenye ukuta. Hawataki kuwa kondoo. Na kwa sababu hutaki kuwa kondoo, hutakaa ufike kwenye uzima wako, hutakaa ufike kwenye amani yako, hutakaa ufike kwenye baraka yako, hutakaa ufike kwenye mema yako, kwa sababu umekataa kuwa kondoo. Wewe ni mwizi na mnyang'anyi, kwa sababu umekataa kupita katika mlango wa kondoo. Lakini wanaopita kwenye mlango wa kondoo, hao wanaitwa watu wa Mungu, hao wanaitwa watakatifu, kwa sababu wamekubali kupita kwenye mlango. Na bawabu kawaida huwafungulia kondoo wa namna hiyo. Haleluya. Huwafungulia, naye anapowafungulia huwatangulia. Haleluya. Haleluya. Nao wanafanya kumfuata. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Je, wewe una roho ya kuwa kondoo wa Kristo? Kama una roho ya kuwa kondoo wa Kristo, mbona huna yanayofanana na mchungaji wako? Mbona maisha yako hayafanani? Mbona mwenendo wako haufanani? Kwa sababu kondoo humfuata mchungaji wao. Amen. Kondoo wenyewe hufuata mchungaji wao, hawafuati mtu mwingine. Wakiwa na huyo mchungaji ni basi. Tena wadhubutu kufuata mtu mwingine kwa sababu hawazijui sauti za wageni. Sawa? Tuko pamoja? Je, wewe ni kondoo wa Kristo hapa? Kama wewe ni kondoo wa Kristo, hao wageni wengine mbona wewe unasikia sauti zao? Tuko pamoja? Kama wewe ni kondoo wa Kristo, kwa sababu tumeambiwa habari hapa. Amen. Haleluya. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wananifuata. Hawatafuata mgeni, sawa? Haleluya. Wakiwa ni kondoo wangu watanifuata. Ukiona wanaacha kufuata, wanasikia sauti za wageni, hawa sio kondoo wangu, sawa? Hawa sio kondoo wangu. Ndio Yesu mwenyewe sifa yake kubwa ni mwana kondoo, sawa? Tuko pamoja eh? Kama unasema mimi mwanadamu nimesoma niitwe kondoo. Yesu mwenyewe Mungu anaitwa mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe ambaye hutaki kuwa kondoo wa Kristo, ujue hutaweza kuingia mbinguni. Na kabla hujaingia jehanamu, hapa pia hutaweza kupona, hutaweza kupata amani, hutaweza kupata uzima. Tuko pamoja? Kwa sababu kondoo hawa hufuata huyo bawabu wao, kwa sababu bawabu wafungulia, nao wanaingia na kutoka na kupata malisho. Tuko pamoja?
Utakuwa mtu usiyepata malisho siku zako zote. Huwezi kupata malisho. Uko hapa tu unabangaiza. Huwezi kupata malisho kwa sababu malisho ni kwa ajili ya kondoo wanaofuata. Amen. Na Mungu hatakosea akupe kwa bahati mbaya. Wewe ni kondoo. Kondoo wangu waisikia sauti yangu nao wananifuata. Hawatapata mgeni. Sawa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Roho ya kukubali kuwa kondoo. Kondoo yeye hata angalii upande upande, yeye ukaa hivi. Unajua mtu akikuita kondoo mwanamke amekuaibisha sana. Kondoo ni kitu naangalia huyu. Halina mengi. Sijui makondoo ya sasa yaliyokoseka, lakini kuna kondoo wale wasufi wanaotolewa sufi. Hawana mambo mengi. Ndio maana kondoo hana hata kelele wakati unamuua. Kwa hiyo hakuna hata haja ya kutumia makali kwa kumuua kondoo. Kondoo hata mtoto mdogo yeye atamkata tu shingo kwa sababu yeye hana kelele wala hana fujo, yuko tayari kuuawa. Sawa? Tuko pamoja eh? Kama wewe hutakubali kuwa kondoo wa Kristo, hutaweza kupokea mema ya Kristo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wananifuata. Biblia inasema nami nawapa uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Hao wote waliokubali kuwa kondoo. Kondoo alo anaangalia mahali pa mgeni. Hajui hata huku, hajui hata huku, hajui hata njia, anangoja tu mchungaji. Hizo njia zako umetoa wapi kama wewe ni kondoo wa Kristo? Majeshi, njia zako umetoa wapi? Mbona nimekutafuta siku nyingi sikupati. Wewe ni kondoo kweli wewe? Wewe ni mbuzi. Kama wewe ni beberu, kavunje hizo pembe, kubali kuwa kondoo. Ulitoa ushuhuda hapa ukasambaa. Tumebaki na ushuhuda wako tukisema Yesu majeshi. Ndio niliogopa nikamwambia mzee usimpe tena mtu ushuhuda. Atatoa ushuhuda moto moto hapa alafu kumbe si kondoo. Ha, muwe kondoo. Haleluya. Kondoo wangu waisikia sauti yangu jamani, nao wananifuata, nami nawapa uzima wa milele. Nini kizuri kama hicho jamani? Kusikia sauti ya Mungu na kumfuata, upate uzima wa milele, upate baraka za milele, upate utajiri wa milele, upate majumba ya milele, upate magari ya milele. Haleluya. Mambo ya kuwa mbuzi sitaki. Haleluya. Mimi nataka kuwa kondoo mpaka saa zote. Niwe tu hivi. Hata wafu wafufuke nikae tu hivi. Kwa sababu ni kondoo jamani. Haleluya. Mimi si mbuzi. Mbuzi unakuta linapiga linafanya, kondoo linakaa hivi. Hata ukimkuta huwezi kujua ana uzima, kumbe anao tele. Huyo kondoo hata ukimkuta utajua ni tajiri, kumbe anao tajiri tele. Kwa sababu ni kondoo jamani. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Wewe ni kondoo wangu kweli? Mimi Yesu nakuuliza, wewe ni kondoo wangu? Kama wewe ni kondoo wangu, mbona unasikiliza sauti za wageni? Unazijuaje? Na kati kondoo wa Yesu hawazijui sauti za wageni. Sawa? Hawajui. Hawajui kabisa sauti za wageni, wanawakimbia. Sio huyo. Haleluya. Hao kondoo wa Yesu wanajua mchungaji wao. Tuko pamoja? Wanajua hawatapata mgeni. Hata wakikuta wengi huko, oh, sio wewe, sisi tunamjua wewe kwetu hata harufu yake. Wewe hujui hata harufu ya mchungaji wako. Hujui harufu ya mchungaji wako. Kwa sababu anafuata hata kwa harufu. Haijalishi hata wamefunga macho, kwa sababu wakitembea kondoo ni kama wamefunga macho. Tuko pamoja? Ni kama hawaoni kabisa. Lakini utaona wananona tu, wananona. Wao wanaenda mbele. Utaona makondoo yanapanuka tu, yanaenda mbele tu. Hakuna mchungaji. Alafu hayahangaiki.
Kwa sababu mchungaji ndiye ajuaye malisho yako wapi. Pamoja. Ujanja janja wako ndugu yangu utakufanya ufe maskini. Mimi ni darasa la 7 nikawa kondoo tu. Kipeleko hivi naenda. Sawa? Darasa la 7. Sio umekwenda mpaka umekuwa graduate. Lakini mimi mjahili. Sijui yes wala no, lakini umtoi huko. Sawa? Iko hapa tu. Kiingereza unishindi, kwa utajiri uniwezi. Wamepigana na mimi matajiri, wamenishinda. Wamepiga wenye dini, wameshindwa. Wamepiga wenye imani, wameshindwa. Wapigaji nao wamepiga, wameshindwa. Kondoo wa Bwana yuko. Tuko pamoja. Hata ufanye nini? Utaweza kondoo mtu anakaa hivi. Rusha mavumbi yako hata hajui mavumbi ni nini. Tuko pamoja. Na Yesu anasema kuna kondoo wengine hawako hapa jamani, naye anawataka atawaleta. Haleluya. Ili kuwe mchungaji mmoja na kondoo, kuwe na kundi moja na mchungaji mmoja. Haleluya. Hata wewe mzee unang'ang'ania hawa kondoo ni wa kwako. Si waache kondoo waende kwa mchungaji. Amen. Sasa bado ukisema na mimi ni mchungaji, kwani wanakujua? Ukiona na kufuata hawa nao ni wapingaji wenzako, hawa si kondoo. Ndio kule Kirua walifuata mchungaji wa uongo, leo wameachwa kwenye mataa. Sasa hali ikija akasema, nini bana? Mimi ni mchungaji askofu. Sawa. Haya, na mbele. Wameachwa huko. Mungu unionyeshaga kwenye maono wako wamekaa hivi. Sasa mimi sina la kufanya. So alikataa mchungaji, wakasema na huyu naye ni mchungaji na huyu naye ni mchungaji. Lakini kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wananifuata, hawatafuata mgeni. Amen. Wakinifuata wataingia na kutoka na kupata malisho. Haleluya. Lazima watashiba, hawatapungukiwa. Roho ya kukubali kuwa kondoo. Kwa sababu ya kutokukubali kuwa kondoo, mimi nafundisha nikimaliza, haya unaruka ukuta. Utakutana na ya kuruka ukuta. Sawa? Lakini kondoo wangu. Jamani, kondoo wangu wapo. Kondoo wangu wapo. Wanaisikia sauti ya mchungaji wao. Basi mtapata malisho nyinyi nyote. Kondoo mnaofuata mchungaji. Kondoo hababaiki wala hatafuti malisho, anafuata tu mchungaji. Mchungaji akienda hivi, mchungaji akienda hivi, anajua kabisa mchungaji hatampeleka shimoni. Haleluya. Haleluya. Wala hatampeleka kwenye mbwa mwitu, sawa? Huyo mchungaji mwenyewe akiona mbwa mwitu anasimama hapo mbele sasa. Kwa sababu ni mchungaji wa kondoo. Lakini kama sio mchungaji wa kondoo, akiona mbwa mwitu anakatiza. Tuko pamoja? Haleluya. Kuna mbwa mwitu alishambulia hapa, lakini mchungaji alisimama hapo mbele tu. Haleluya. Sijui unaona sasa washirika wanarudi. Lakini mambwa mwitu waliorarua hapa ni wangapi? Hata wengine walilipa siku 14 huku waona. Hiyo mambwa mwitu hii hapa lazima. Kawaambia sasa pawe na asali basi kama hakunituma huyo mwenye kondoo. Mpaka sasa mbona siwaoni tena wameruka kama ukuvu. Amen. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Je, wewe dada uliyeko hapa una roho ya kondoo? Hiyo roho ya mbuzi ulionayo huambiliki, hufundishiki, huelekezeki, huonyeki. Kwa sababu ndio roho ya mbuzi, ndio roho ya mtu asiye na mchungaji. Hafundishwi. Hujifanyia ya kwake tu. Ukiwaona huku mbuzi wataenda na watarudi tena nyumbani hivyo hivyo, wako humu. Wanakula samaki, wanakula kila kitu. Hawa mbuzi gani hao? Hawa mbuzi hata ukienda kuwanunua bucha, Wako humu wanazurura, wanakula kila kitu. Wakikutana mahali pana TV nao wanaangalia. Utafikiri wanajua kitu. Lakini kondoo hana hiyo tabia jamani. Lakini mbuzi huangalia hata TV. Ya utafikiri naye anajua kitu gani kinachoendelea. Hiyo nimeikataa. Kama unataka hizi baraka za Ibrahimu, kubali kuwa kondoo ndugu yangu. Kubali kuwa kondoo. Kondoo hulia tu akisikia njaa. Basi kwisha. Lakini fujo zingine huyo kondoo utamkuta. Utamkuta anafurahia tu majani mahali penye kijani kibichi. Anakula hayo majani, alafu ukimwangalia unaona atakata tu. Tuko pamoja? Hachoki. Lakini wewe unayehemea utachoka siku zote, kwa sababu kazi yako ni kuhemea. Huna mchungaji. Tuko pamoja? Kondoo wangu waisikia sauti yangu na wananifuata. Hatafuata mgeni. Hawatafuata mgeni. Kwa kuwa hawazijui sauti za wageni. Mbona kila kanisa ni la kwako? Unafikiri ndio Yesu alisema? Hamna. Hiyo ni mambo yako tu ya kukataa kuwa kondoo. Huyu mchungaji ananifanya kuwa mjinga. Hakuna mtu anayekufanya kuwa mjinga ndugu. Kama una ujanja wako enda nao. Hata mimi nilikuwa mwerevu sana, nilimaliza makanisa hapa Arusha. Hakuna kanisa sijasoma. Sababu ni shule kama zingine. Hakuna kanisa sijasoma huko. Na siwi na mchungaji hata mmoja. Akinena kinyume tu mimi nisha wahi. Naulizana na wachungaji wenzangu, twende kanisa gani leo? Tunakutana hapo watu wasio na mchungaji, twende kanisa gani? Ndio makanisa mengine wameweka utaratibu, usiendeende, watakuuliza barua ya mchungaji wako. Watakuuliza barua ya mchungaji wako ili usije ukawa wewe kumbe ni mbwa mwitu. Kwa sababu mbwa mwitu hawa wanaosemwa hapa sio wale wa porini, wako makanisani mbwa mwitu. Hata wengine walikuwa hapa, wengi walitawanya kondoo sana. Unawapa tena na kazi juu ya kondoo, wanamenya hao kondoo vibaya. Walikuwa wanafanya mashauri, hata wengine niliwapa ofisi ya kufanya mashauri. Wanajidai kama kondoo kabisa, wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni mbwa mwitu. Wadada wakiingia mashauri, dada mmoja akiingia akaambiwa wewe ni mweupe mpaka tumboni. Hayo ndio mashauri. Wewe ni mweupe mpaka tumboni, huna sababu ya mashauri. Alikuwa amerudishia mlango mhubiri. Huyo dada akasema fungua mlango. Nina wasiwasi. Nina wasiwasi na wewe sio mhubiri. Akamwambia kaa hapa. Akamwambia sikai, sikai. Hii ni hali ya hatari. Wewe unaonekana ni mgeni. Sio mchungaji. Akamkimbia. Lakini wengine walikubali. Wengine wakashikwa mpaka matiti. Watu wako hapa wananidanganya, wananifunika kwa kisogo namna hii. Na mimi sikuwa na haraka. Mimi siwagi na haraka. Kwa sababu mimi nami ni kondoo. Usije ukashangaa. Wengine wanalaumu sana. Sasa mzee, kwa nini wewe hukuwa akimuoa? Kondoo akimuaki mtu. Kondoo ngoja tena mpaka mchungaji wake afanye kitu. Kwa sababu umejidai mjanja, mchungaji wangu atafanya kitu. Kwa sababu kuna mchungaji anayeniona mimi kondoo. Mchungaji hivi. Nisiyejua kondoo kwani anajua? Mimi sijui. Si walifanya mengi Bwana Yesu. Wakafanya mengi wajanja. Wengine wakaangusha washirika wa kanisa hili. Lakini hao wote waliosalimika leo ni wale ambao walishtuka. Tuko pamoja. Walishtuka. Walishtuka. Walishtuka ndio leo wako hapa. Wamepata Cha kukaa mbele za mchungaji wa kweli. Tuko pamoja? Kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Nisikilize tena, narudia, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Hawatafuata mgeni. Haleluya. Hawatafuata. Kama wewe ni kondoo wangu, utasikia sauti yangu. Lakini kama wewe uko hapa una kilo za kupimia, unajaribu kupima pima. Kupima pima na makanisa yako, karagabaho mjomba, huwezi kwenda na mimi. Amen. Kondoo wangu wako huku nyuma wananifuata kwa sababu niko mbele yao. Ninakatiza nao wanakatiza na mimi. Haleluya. Hawathubutu kuniacha. Wakiwa nyumbani kwao wako na mchungaji wao, wakiwa kazini wako na mchungaji wao. Hawaendi popote pengine zaidi ya mchungaji wao. Haleluya. Hao wataingia na kutoka na kupata malisho. Haleluya. Hakuna biashara yako itafilisika, hakuna siku utakuwa masikini, hakuna siku utakosa chakula, hakuna siku shamba lako halitatoa, hakuna siku mifuko yako haitakuwa na pesa, hakuna siku utaenda juu, watoto wako wataokolewa, wanao watarudishwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Mimi naomba sana, wewe ni kondoo wa Mungu hapa au wewe ni mbuzi wewe? Sababu mbuzi hana adabu, wala hawezi kuishi kwa utulivu, wala hawezi kuwa na utulivu moyoni mwake. Ni macho macho tu, macho macho. Kondoo anaangalia chini, brother. Kama huwezi kuangalia chini brother, naomba unitazame alafu angalia chini. Sawa? Angalia kwa hivi. Kondoo anakaaga hivi, sijui anachokaga kichwa. Anasema ana mdudu kichwani, lakini mimi sijachunguza sana. Kama ni mdudu basi ni Roho Mtakatifu. Ndiye mdudu anakaa kichwani mwa kondoo hawa. Haleluya. Na wakuhani walikuwa na mchecheto, lakini hapo hapo anaangalia tu hiyo sheria ya Bwana. Haleluya. Kondoo wangu waisikia sauti yangu na wananifuata. Hawatafuata mgeni. Hao wageni uliojisomea wengi, ufuate njia moja. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Dada wa Beni huyo mtoto alilala vibaya jana. Sasa alikuwa anataka kuniaga eti mimi sitakuja mtoto. Nikamwambia hapana. Mlete mtoto hapa kwa Bwana. Amen. Mlete mtoto kwa Bwana. Sasa hivi kako kametulia. Amen. Kwa sababu kwa Bwana upo uzima. Amen. Wewe fuata maneno ya mchungaji wako tu. Sifanyi mambo yako mwenyewe. Ukiona wewe ushirikishi mambo yako mchungaji wako na huna mchungaji kwa msimamo mkamilifu, basi ndio maana mashaka yanakufuata. Je, uko tayari kuwa na mchungaji? Uko tayari kuwa na mchungaji? Sio majina tu, ufuate kweli kweli. Kufuata sio rahisi pia. Kufuata kuna mikiki, kuna majaribu, ufuate hivyo ili upate kufika. Kufanikiwa sio ujanja wa kondoo. Wewe endelea kuwa kondoo tu. Ndio anasema sasa leo nianze kutembea nikiwa hivi. Sijakwambia hivyo, sio kondoo hiyo. Ni kondoo kukubali kuongozwa. Tuko pamoja? Kukubali kuongozwa. Yaani usifanye ya kwako mwenyewe. Uache kusikiliza mashetani. Umsikilize mchungaji wako. Amen. Mashetani wakikwambia kasirika, unakataa. Mashetani wakisema zira, unakataa. Mashetani wakisema huyo mzee maneno yake ni mengi, unaambia ni mchungaji wangu. Amen. Ndio kesho utaona unafika. Hatufiki kwa fujo wala kwa ujanja. Tunafika kwa kukubali kuongozwa. Iruhusu roho yako iongozwe. Kwa pamoja. Kama Usingekuwa na uwezekano wa namna hiyo, Mungu asingetuambia. Ruhusu roho yako kuongozwa. Tuko pamoja? Ruhusu. Niambie tulia. Kama huwezi kujiambia, tunga wimbo. Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana. Tunga wimbo ili uambie sana, uiambie sana kwa mara nyingi. Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana. Ili moyo upate kutulia kwa mchungaji. Tulia. Ndio utakuwa salama. Utakuwa na uzima wa kudumu, utakuwa na amani ya kudumu, utakuwa na baraka za kudumu. Utakuwa na amani ya kudumu. Utaenda mbele. Ndio nimekwambia mimi ni standard 7. Kwani kuna mtu anathubutu kusema, mimi unajua nimesoma sana, nimefika ng'ambo. Mimi hata kama ningekwambia nimefika ng'ambo huwezi kutoa mkosi. Sababu nafanana na waliofika ng'ambo. Sawa? Nafanana na nitazidi kufanana kwa sababu nimekubali kuwa kondoo, brother. Sawa eh? Nimekubali kuwa kondoo. Kunyenyekea, utumwe kama mtoto, ukubali hizo sheria za Mungu, usifuate kama mtoto. Kile unachoambiwa usiseme hapana, ukubali kwa sababu ni mtu wa Mungu anasema. Haleluya. Ndio kumenifikisha huko niliko. Nina mema mengine hata mimi sijaomba. Tuko pamoja? Biblia inasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wananifuata. Hawatafuata mgeni. Kwa hapa na wivu wa wageni. Biblia inaendelea kusema, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia. Kuna kondoo wako hapa wanatangulia mchungaji wao. Tuko pamoja? Anapowatoa nje, yeye anatangulia, alafu wao ndio wanafuata. Sawa? Kwa sababu wao hawajui adui, hawajui mtu mzuri, hawajui mahali pa kula. Kama usipoiruhusu roho yako kutulia kwa mchungaji namna hiyo, utakafanikiwa. Tuko pamoja? Leo nina majumba, leo najenga, mpaka sasa hivi nimekuwa engineer. Hakuna kitu sijui kuhusu ujenzi, sijaenda shule. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Hata mimi sijaenda driving school, lakini nimesha drive mpaka Mombasa, nimesha drive mpaka Dodoma, nimesha drive mpaka sijui Morogoro, nimedrive mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaendesha na usiku. Tena nikaja kujisahau kumbe sijawasha taa. Lakini naenda mbele tu. Sikukutana hata na traffic, lakini niko sawa. Nikakuta kumbe sijawasha taa, ndio nikaanza kuwasha taa. Na usiku wa Dar es Salaam jiji lile la magari. Jamaa hajaenda driving school. Anaendesha huko gari. Mombasa ile. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wananifuata. Hawatafuata mgeni. Amen. Kwa sababu hawazijui sauti za wageni. Biblia inaendelea kusema kwamba mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Sawa? Tuko pamoja? Mimi ndimi mlango. Siulize ulize nani? Mmanda ndiye mlango. Nataka kufika kwa Bwana Yesu, Mmanda ndiye mlango. Ukiingia kwa Mmanda utaingia na kutoka na kupata malisho. Mashetani wasikuhubirie. Ndivyo Bwana Yesu anavyosema.
Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataingia na kutoka na atapata malisho. Tuko pamoja? Haleluya. Mtu yoyote aliyeingia kwa mimi, hata sasa maisha yake yako sawa. Amen. Haleluya. Mwangalie Bwana Yesu pamoja na mke wake hapa, waliingia kwa Mmanda. Mwangalie mzee Mkaji pamoja na mkewe hapa, waliingia kwa Mmanda. Tuko pamoja? Wote walioingia wanaingia na kutoka na wanapata malisho, hawajawahi kuaibishwa. Mwangalie Mama Mashali anaenda mbele tu, ingia kwa Mmanda. Mimi ndimi mlango wa kondoo. Ukiingia kwa mimi utaingia na kutoka na kupata malisho. Tuko pamoja? Haleluya. Mtu endelea kusema hivi. Sema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Mtu wa mshahara wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake. Muona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wanijua, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Haleluya. Mimi nakuomba sana, kama hujawa na mchungaji, kata shauri uwe na mchungaji. Na mchungaji kazi yake si kuchunga, si ndio? Kubali mchungaji akuchunge. Watu hawataki wachungaji kwa sababu hawataki kuchungwa. Hutaki kuambiwa kwa nini unaenda hivi. Ndio wanatafuta makanisa ya mbwa mwitu, makanisa ya watu wa mshahara. Watu wa mshahara, kondoo si kitu kwao. Mtu wa mshahara, kondoo si kitu kwake, sababu anachotaka yeye apate tu chakula. Akishapata basi haangalii maangamizi yaliyoko katika kondoo wake. Hajui hata hao kondoo wanaweza wakaingia mbinguni au wanaenda jehanamu. Yeye anatafuta tafuta walionona apate maziwa na vitu vinono vinono, lakini haangalii kama hao kondoo wana hali gani. Amen. Haleluya. Hahusiki kuwafundisha hawa watu kweli. Anawaambia wawe tu wanakwaya, wacheze nyuma na mbele, basi waende, lakini haitawasaidia. Watu wa mshahara, kondoo si kitu kwao. Kondoo wangu nawajua na kondoo wangu wanijua mimi. Haleluya. Ninakuomba umjue mchungaji wako. Kwa pamoja, naomba sana hapo unapokaa umjue mchungaji wako. Na kama hujawa na mchungaji, tafuta mchungaji. Hata sio mimi, mimi niache. Mimi nina kondoo wangu ninawajua, nao wananijua na wananifuata. Tuko pamoja? Hawafuati mgeni, wananifuata. Hata kama wanachawa na viroboto, nitawasafisha mpaka wakae sawa. Sawa. Tuko pamoja? Kwa ni kondoo wangu, wananijua na mimi nawajua. Wakiwa na chawa, nitatafuta dawa mpaka Mimi nakuomba sana, waliokubali kuwa kondoo wa Bwana Yesu, au Yesu amewapa upendeleo. Tuko pamoja eh? Wewe uliyekubali kuwa kondoo wa Yesu hapa, kondoo kamili kabisa, huna lingine, unamjua mchungaji wako, si wachungaji, mchungaji wako unamjua na unamfuata. Hata kama ulienda vibaya ukapata viroboto, bado niko tena na dipu hapa. Mradi tu uamue kunifuata. Kama umeingia viroboto mahali na chawa na kupe, kondoo hawa wana mdomo, wanajua kusema. Unakuja tena unasema haya, nimeenda vibaya nikapata viroboto, ili nipate kujua naenda kutafuta sumu gani ya kuua hivi viroboto hivi. Lakini kama usadiki, hayatawezekana. Lakini kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wananifuata, nami nawapa uzima wa milele. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Ndio maana nataka kufanya mkutano tena na tena na kurudia, ili kwamba wale kondoo wengine walio nje nao tuwalete huku. Haleluya, tuwalete hao kondoo wengine. Ninaomba katika mkutano huu kila aliye kondoo wangu aje katika huo mkutano. Kila ambaye ni kondoo wangu, amen. Kila ambaye ni kondoo wangu aache shughuli zake, aache mambo yake, ahakikishe anakuwa kwenye huu mkutano, kwa sababu mkutano ndio hawa kondoo hawa. Haleluya. Na hawa kondoo ndio watakaohusika na huu mkutano mpaka senti ya mwisho. Watu wangu, kondoo zangu ndio hawa walio wachache, tena kondoo wengi, kwa sababu dipu nilio nayo naona ni namba moja. Mwingine ni kangungu, ni kali sana, wengine wanakimbia wanasema tutajafia hapa. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwa hiyo kondoo wangu wote waje kwenye huu mkutano. Mkutano tutawatangazia baadaye utaanza tarehe ngapi na kuisha tarehe ngapi, lakini utakuwa ni mkutano wa siku nyingi kidogo. Ninawasihi sana, kwa kuwa kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao nataka waingie. Mstari wa 26 hadi wa 29 tusomee katika sura hiyo hiyo, sura ya 10 kitabu cha Mathayo,
Kitabu cha Marko.
mstari wa 26 hadi wa 29.
Lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Haleluya. Lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Hilo lazima upate kuelewa. Ukiona usadiki sadiki mtumishi, mchungaji wako, usadiki mara umetia mashaka, mara umetia dosari, mara hauko miongoni mwa kondoo wangu. Na kwa sababu hauko miongoni mwa kondoo wangu, mashaka yatakufuata tu, yatakulaki, kwa sababu hauko miongoni mwa kondoo wangu. Lakini Biblia inasema ya kwamba nyinyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wananifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Haleluya. Unaona? Hakuna. Kisha kwa kondoo wa huyu mchungaji hakuna awezaye kukupokonya. Ukaona unapokonywa wewe si kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu na wananifuata, nami nawapa uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu maneno ninayoongea na nyinyi ni maneno ya uzima wa milele. Amen. Nawapa kondoo wangu. Wengine naanza nao kwa kuwasafisha, na wengine tayari wamekwisha kusafishwa, wako sasa wanakula tu majani mabichi mpaka sasa hivi, wanangojea kuingia katika uzima wa milele. Ndio kazi ya Kristo. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wananifuata, nami nawapa uzima, nawapa amani, nawapa baraka, nawapa mema. Kabla hujaingia kwenye uzima wa milele, utapewa baraka, utapewa afya, utapewa uzima, utapewa mema, utapewa mke, utapewa mume, utapewa. Kabla hujaingia katika uzima wa milele, kabla hujaingia, kuna mambo Yesu atakutendea hapa. Kabla hujaingia, utapewa shamba, utapewa nyumba, utapewa watoto, utapewa mume, utapewa mke, utapewa fedha, utapewa magari, utapewa. Sababu ndio kazi ya Yesu. Kazi ya Yesu ni kuhudumia kondoo wake wanaomfuata. Amen. Lakini kondoo wasiomfuata wanapata kibano, kwa sababu ni kondoo halafu hawafuati. Mimi nakuomba sana uwe kondoo unayemfuata mchungaji wako. Kondoo wangu waijua sauti yangu, nao wananifuata, nami nawapa uzima wa milele. Kijana mmoja aliniuliza jana, mimi naona haya maisha yangu niyaache kwa Bwana Yesu. Nikamwambia ndilo linalotakiwa, kuyaacha hayo maisha yako kijana kwa Bwana Yesu. Usiogope, unafuata mchungaji, hayo maisha yako yatatunzwa, yatalindwa, yatahifadhiwa. Hakuna awezaye kuyapokonya katika mikono yangu. Ndio walitaka kunipokonya huyu binti. Ungekuta leo tuna kilio cha mazishi kwa huyu binti. Siogopi kukwambia, ni kweli kabisa. Walitaka kumtoa katika mikono yangu. Baba yangu aliyenipa huyu na hawa wengine ni mkuu kuliko wote, hakuna mtu awezaye kupokonya. Kama wewe ni kondoo wangu, hakuna mtu atakayeweza kukupokonya katika mikono yangu. Kinachokusumbua ni setting ya mind ya akili zako. Sema Kiswahili na Kiingereza. Your mind setting. You must change. Hallelujah. Kama unataka kufanikiwa mpaka uchange namna ya mkao wa akili zako. Badilisha. Kubali kuwa kondoo. Haleluya. Fuata mchungaji, fuata mchungaji, fuata mchungaji, fuata. Usifanye mambo peke yako, fanya mambo kwa kuongozwa. Fanya mambo kwa kuongozwa. Huyu mzee Alfred alifanya mambo kwa kuongozwa, leo amepata nyumba yake, yuko kwake. Kwa kuongozwa.
Kataa, sema Bwana wa majeshi. Akili zisikusumbue. Kinachotakiwa ni uwe kondoo wa Kristo. Haleluya. Ukiwa kondoo wa Kristo utapewa mambo mengi ya ajabu sana. Utakula ambavyo usingekula, utavaa ambavyo usingevaa, utaketi mahali ambapo usingeketi, utakutana na watu ambao usingekutana nao, na wakisikia habari zako wanaogopa, kwa sababu umekubali mtu mkubwa. Kukubali kuwa kondoo wa Kristo, umekubali mtu mkubwa wa hii dunia kubwa. Haleluya, haleluya. Yohana 17 26. Okay.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Waliokuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako, Baba Mtakatifu. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza. Wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu nao waombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa. Kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena naliwajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile Ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Amen. Haleluya. Unaona mibaraka ya kondoo? Hii ni baraka ya kondoo wa Kristo. Amen. Kila kitu amejitoa kwa ajili ya hawa. Hawa waliokubali kuwa kondoo wafuatao mchungaji, wamepewa kila kitu. Wamewekwa wakfu, wamekubalika mbele za Mungu, wametakaswa katika kweli, wameingizwa katika umoja na Mungu, ili kwamba wawe na umoja kabisa na Mungu, na bado wamekusudiwa wakawe mahali Yesu alipo, wauone utukufu wa Yesu. Tuko pamoja. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe uliyewaita. Amen. Huu ndio uzima wa milele. Uzima wa milele ni haya mafundisho ya kumjua Mungu, ndugu yangu. Huu ndio uzima wa milele. Tuko pamoja? Huu ndio uzima wa milele. Ndio niko hapa niwajulishe jina la Mungu wenu. Haleluya. Niwajulishe, niwafundishe, niwaongoze. Ndio nawafundisha tofauti tofauti mpate kuelewa. Haleluya. Amewapenda huyo Bwana. Amewachagua katika ulimwengu. Na kwa sababu amewachagua, ulimwengu umewachukia. Kwa sababu nyinyi nani? Si wa ulimwengu huu. Amen. Haleluya. Nataka hawa ulionipa wawe pamoja nami popote pale nitakapokuwepo, wapate kuuona utukufu wangu. Haleluya. Yesu anasema nataka hawa Baba ulionipa wawe pamoja nami popote pale nitakapokuwa, ili wapate kuangalia na kutazama utukufu wangu ulionipa. Haleluya. Mimi nawapa sana. Kubali kuwa kondoo wa Kristo. Roho iumbike ndani ya maisha yako leo, kwa kuwa unakwenda kuingia mahali pa utukufu wa ajabu. Maisha yako yatainuliwa, yatainuliwa, yatakuwa ya utukufu hapa na mwisho yatakwenda kuwa ya utukufu wa ajabu mbinguni, kwa sababu utukufu ule aliopewa Yesu ndio amekupa wewe mtoto wake. Tuko pamoja? Mmechaguliwa kuingia katika ufalme wa ajabu sana, watoto wa Mungu. Kubalini kuwa kondoo wa Kristo. Kubali kuongozwa, kubali kuelekezwa. Wacha mambo mengi unayojua. Hata hayo unayosema umejua, hujajua kitu chochote. Ungejua kama watu wajuavyo, najua ungeona hata malaika mmoja tu. Hujaliwa hata kumuona kwa macho malaika mmoja. Mmoja tu. Uone malaika mmoja tu. Si basi si ungeona wengine hapa hawana Mungu kabisa. Sasa hayo ulionayo ni kitu gani? Elimu ni mchango wa walio. Je, kama Mungu angejidhihirisha kwako sasa hivi umuone Yesu pap? Sasema hata huyu mchungaji hana Mungu. Mimi nimeona Yesu. Kuna siku huyu mama aliona Yesu hapa. Huyo hapa. Amen. Ndio nimekwambia amepewa vitu vya ajabu. Kuna siku yeye aliona Yesu hapa. Yeye hamuoni lakini ameona. Je, wewe ungeona malaika hata mmoja? Ungeweza kushikika tena hapa? Watu walipewa vifungu vya Biblia tu hapa. Nasema Mmanda si kitu bwana, mimi ndio nampaka vifungu vya Biblia. Unanipa mimi? Yesu amekusudia kutupa ule utukufu wake. Sema utukufu ule ulionipa mimi ninawapa hawa. Haleluya. Hebu simama vizuri, uwe kondoo kamili unaifuata. Kule mbinguni hamtaingia, mtaingia kwa majina ya wachungaji. Tuko pamoja? Usije ukafikiri utaingia mbinguni hivi hivi, utaingia kwa jina la mchungaji. Mchungaji wako nani? Kama huna, hutaweza kuingia.
Hata sasa huwezi kuingia kwenye uzima wako, huwezi kuingia kwenye amani yako kamili, kwa sababu huna mchungaji. Uko hapa lakini huna mchungaji. Una wachungaji kibao, wengine wa magazetini, wengine wa redioni, wengine na simu zao unao. Si ufute kwanza wao mchungaji, uwe na mchungaji mmoja. Kwani kuna mtu anakuwaga na wachungaji watatu? Utakuwa na kundi moja na mchungaji huyo. Wewe kwa nini una wachungaji 17? Nikiomba simu yako sasa hivi nikisearch sikuti huko wachungaji. Wengine manabii wa Dar es Salaam, wengine manabii wa Kisongo, wengine wa kambi ya Fisi, wengine kambi ya Chupa. Manabii. Haleluya. Haleluya. Unaye mchungaji kweli kweli wewe? Mimi ninakuomba sana, kata shauri kuwa na mchungaji. Kata shauri kuwa kondoo. Amen. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wananifuata, nami nawapa uzima wa milele. Kuna watu wanalala, tuwape magodoro. Yeye ni kondoo wangu kweli, mbona mnalala? Ukiona unapata starehe katika wakati na usingizi unakuja, anza kupambana nao, kwa sababu hujajua mashetani wanakushawishi ili kwamba usipate kuwa kondoo wa mtu wa Mungu. Amen. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Ndio Yesu katika hiki kitabu tulichosoma sura hii ya 17 anawaombea kondoo wake. Haombei ulimwengu mzima. Kuna watu wenye maombi kweli wanaombea ulimwengu mzima, ni sawa. Mbona Yesu hakuombea ulimwengu mzima? Mbona akakataa akasema mimi siwaombei ulimwengu, bali nawaombea hao ulionipa, kwa kuwa hao ulionipa ni wa kwako. Amen. Hao ulionipa ni wa kwako, walikuwa wa kwako ukanipa mimi, na wale walio wako ni wangu na wangu ni wa kwako. Siuombee ulimwengu, lakini nawaombea pia wale watakaoamini kwa ajili ya ushuhuda wa hao. Amen. Wale watakaosadiki na kuamini. Ina maana hata mimi Mmanda na wewe uliombewa na Yesu siku ile, kwa sababu umeamini kwa ajili ya ushuhuda wa wale. Tuko pamoja? Wote wawe na umoja kama sisi tulivyo Baba, wao ndani yetu na sisi ndani yao, ili ulimwengu upate kujua ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Amen. Haleluya. Ili ulimwengu upate kujua. Je, wewe umekubali kuwa kondoo wa Kristo? Kondoo ndio tu watakaoingia mbinguni. Tuko pamoja? Kondoo tu ndio watakaoingia mbinguni. Mbuzi wataingia jehanamu. Wajanja wajanja hapa wote jehanamu. Lakini kondoo wakubaliwe kufuata, wakubaliwe kuongozwa, wakubaliwe kushauriwa, wakubaliwe kuambiwa acha, wakaacha. Wanaojiweka kwenye maongozi, ujiweke mwenyewe kwenye maongozi, kwa sababu serikali hii ya kimungu sio serikali ya kidikteta. Tuko pamoja? Ni serikali ya hiari. Ujiweke mwenyewe kwenye maongozi. Amen. Ukubali mwenyewe kuongozwa, ukubali mwenyewe kuonywa, ukubali mwenyewe kushauriwa, ukubali mwenyewe. Hata mashauri uende mwenyewe, usingoje baba akwambie nenda mashauri. Wewe aende mashauri kwani anajua?
Shauri kweli, mashauri kwani anajua mashauri ni nini? Yeye anajua kutumia akili zake. Lakini wanaokubali kuongozwa huenda mashauri wakashirikisha njia zao. Haleluya. Njia zako ukazishirikisha. Tumalize na kitabu cha Mathayo sura 25. Kondoo ndio watakaoingia mbinguni, lakini mbuzi wote watatupwa jehanamu. Sura 31 hadi 40, soma kwa haraka ili tupate kumaliza. Tuingie sasa katika maombi yetu.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akaambia, amin nawaambieni, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Haleluya, haleluya. Ndio watakaoingia mbinguni, kondoo, kwa sababu walikubali kuelekezwa, walikubali kufundishwa, walikubali. Walipofundishwa walitendea kazi, walisimama wakajua kufanya kazi za Mungu na kufunika aibu ya Yesu. Amen. Walijua kumkaribisha Yesu, walijua kumtembelea Yesu, walijua kwa sababu walikubali kufundishwa na walikubali kuongozwa. Haleluya, haleluya. Tusimame ndugu zangu wapenzi. Roho ya kukubali kuwa kondoo wa Kristo, roho ya kukubali. Wakati tunaimba chorus hii, tunatakiwa kuendelea kutafakari ujumbe huu ambao Mungu amenena na wewe siku ya leo. Je, umeshakubali kuwa kondoo wa Kristo? Je, umeshakubali kunyenyekezwa moyo wako hata kuwa kondoo kweli wa kuongozwa katika yale ya kupasayo, ili kwamba upate kutenda vyema, ili kesho ukapate kurithi uzima wa milele? Uendelee kutafakari ujumbe huu wakati tukiimba chorus hii inayosema nitasema ndio, nasema ndio. Inua mikono yako juu.
Kwa sababu umekuwa na maisha yasiyo na mchungaji. Ndio maana hutulizwi moyo wako, hutulizwi maisha yako. Maisha yako hayatulizwi kwa sababu hutaki kujitia chini ya mchungaji, na wala hutaki kuonywa na mchungaji, hutaki kufundishwa na mchungaji. Unapoonywa unakatika, unapoonywa unakwazika, kwa sababu hutaki maonyo ya mchungaji, hutaki kufuata kuwa kondoo atakayefuata mchungaji wake. Umekuwa ni mwana usiyeenda mbele kwa sababu ya kutokuwa na roho ya kufuata mchungaji wako. Je, uko tayari kuiacha roho hii ili ukubali leo kuwa kondoo wa Kristo? Ukubali kuipokea roho ya kuwa kondoo wa Kristo. Huu ndio wakati halisi ambao Mungu amekupa kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu, ili uunyenyekeshe moyo wako na kumwambia leo, Bwana, nakubali. Yeyote yule ambaye atakuwa tayari kukubali ndiye ambaye atauona utukufu, ndiye ambaye atauona utukufu wa Kristo, ndiye ambaye ataweza kuwa na Kristo popote pale atakapokuwepo, ili apate kuutazama utukufu wa Kristo. Mimi nimekubali kwa sababu hakika kitu ninachokitaka ni kuuona utukufu wa Kristo siku zote za maisha yangu. Haijalishi kwamba nitapita mapito gani, lakini nimekubali kuwa kondoo wa kufuata ili kwamba nifikie. Na wewe kama umekubali kuwa kondoo wa kufuata, wakati unapokwenda mbele za Bwana, mweleze Bwana kwanza yale ambayo hayakufanyi uwe kondoo, hayakufanyi uwe kondoo. Una mambo ndani yako ambayo yanakufanya usiwe kondoo. Piga magoti pale ulipo, mwambie Bwana yale ambayo yanakuondoa hasa katika mchungaji wako, yanakufanya usiwe na mchungaji. Na kama sasa umekata shauri, uhakikishe mchungaji wako ni nani, na uwe na jina lake, na umtambue, na ujue sauti yake, na umfuate. Umwambie Bwana akuumbie roho ya kuwa kondoo wa Kristo kuanzia sasa. Lakini omba kwanza kuondolewa roho zile zilizoko ndani yako, kwa kuwa umekuwa na wachungaji wala sio mchungaji, umekuwa na makundi wala sio kundi la Bwana, umekuwa na viongozi wala sio kiongozi ya kuongozaye kwa Bwana. Mimi ninakusihi sana, chochote kilicho ndani yako ambacho kilikuwa kinyume cha kweli, muombe Mungu akakiondoe. Muombe Mungu akakiondoe. Muombe. Kuna roho zinazoinukia wachungaji, roho inayoinukia mchungaji wako, roho ambayo inainuka juu ya mchungaji wako, inatangulia mbele ya mchungaji wako. Leo mwambie Mungu akuondolee. Leo mwambie Bwana aondoe roho hii ndani yako, ili kwamba kuanzia leo uwe na roho hii ya kufuata mchungaji wako, uwe kondoo wa Kristo kweli